Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nimeamua kuvunja ukimya wangu. Sijui nitasema ni mapolisi, sijui nitasema ni watu wana fake, sijui nitasema ni polisi kutoka area county nyingine, mimi I don't understand. Mamangu amekuwa harassed now it's 3 times. Wana mapolisi huyo wamekuja wamevaa wameenda tuktuk wawili na majamaa kama nane wenye mwili wa kisawasawa. Wana demand mamangu afungue mlango, hawasemi ametoka police station gani, na wakati ule mtaa wenyewe ni mbaya kwanza, ambapo saizi watu wenyewe wana risk maisha yao. Mara ya kwanza nilikuja hapo kwa TikTok nikasema mamangu alifuatwa na watu wametaki ni vizuri sana. Mara ya pili same thing. Juzi mara ya tatu pamekuja maaskari, mmoja amevaa, wawili wamevaa uniform na tuktuk ya yellow, dereva ni Mwarabu na wanaume nane. Wanamtishia mamangu mpaka na msichana wangu wa secondary, wanamwambia afungue mlango ama apande, wapande na juu. Walidhania mamangu ni zuzu sana, haelewi sheria. Sasa mamangu alipo demand waseme ni station gani na waseme wapatiane warrant ya kuingia kwa nyumba ya mtu, walianza kubabaika tu hapo nje. Jamanini, mimi sikai pale kwa mamangu, ile ni nyumba ya mamangu. Namba yangu ya simu iko open kila siku, nashinda nikiitaja hapa TikTok. Na after that, wakati mama aliponipatia call, I tried to call my boss, nikatry kupigia etwaje dada yangu simu, nikatry kupigia mpaka na mama yangu mwingine yule Digida, ambapo watu wote wanamuita mama. Simu zikatembea katika station zote, hakuna askari wa station ya County of Kisauni wamekuja kwa mamangu. Tumetembea police station zote, hakuna. Nikipigiwa simu naambiwa, "Oh, Amal, unafaa kurecord statement." Sasa hii kurecord statement, is it a must? Ni must mimi kurecord statement? Nimeenda station zote, nimeuliza kama kuna jina yangu mahali ama natakiwa mahali kokote, naambiwa hakuna. Hao mapolisi waliokuja kwa mamangu ni wa kutoka wapi? Kwa sababu walikuwa na over over. Tumepiga simu kote mpaka tukakanyaga na miguu, hakuna. Hao ni nani wanaokuja kwa mamangu ku threaten my family about me? Nilisema mchunguze hizi kesi zenu polepole. Hii kesi ya Bruce si vile alikuwa tukidhania. Munakuja mkisema justice justice, but you don't know the deep truth about it. Kuna mshukiwa mmoja ameandika hapo watu 10 katika faili ya Shanzu pale, nadhani kila mmoja yajua. Hawa watu 10 walioandikwa hapo kwa hiyo faili, si watafute hawa watu? Kama mnataka the all truth, si mtafute hawa watu? Kwa nini mbandikize wasichana wa watu akina Totos Viola? Kwa nini mbandikize governor? Kwa nini mbandikize CS kwamba walifanya hicho kitendo? Na wakati kabisa kuna mshukiwa mlomshika hapo ameandika kabisa, akataja majina ya watu 10. Katika majina ya watu 10 hapo sijaona jina la Totos, sijaona jina la governor, sijaona jina la CS Amado, sijaona jina la Viola. Si hao watu muwatafute? Kwa nini nyinyi ambapo sijui nyinyi ndio mnajiita sijui ndio nani, mnajiita sijui ni polisi, na polisi wenyewe nimepiga simu Kisauni nzima siona hata mmoja waliokuja kwa mamangu. I don't know even, yani sielewi, sijui ni watu gani, sijui mwanitakia nini. Kama mnataka kunitoa roho yangu, kama mnataka kuniua, si muniambie tu, Amal, hatukutaki kwa hii dunia. Bas. Why you always threatening my family? Why? Kwa nini watu wangu waketi na amani? Nyinyi ni akina nani? Alafu tena mnasema mnatoa threaten, lazima Amal aandike a record statement. Polisi wa wapi? Haki ya Mungu, nimepeana order pale kwa mamangu. Mtu yoyote atakanyage pale, acid. Yaani pale ni acid kuruka, masala kuruka. Tena mwizi kwa juu. Tusipimane bangi. Tusipimane bangi kabisa. Na siwezi lazimishwa kwa kitu chochote kile. You won't force me for anything you want.
Mimi msimamo wangu uko pale pale. Abdulswamad hakufanya, CS hakufanya, Totos hakufanya, Viola hakufanya. Statement zimeandikwa pale, nadhani wale watu wameandikwa pale, muende mkawatafute. Sitaki stress nyingi, muniache tafadhalini. Mamangu ana pressure na ana sukari. Watoto wangu wamekuwa traumatized kwa huu ujinga wa kila siku kwa geti ya mamangu. You won't like it. Na nimezungumza na nishamaliza, na msitaki kujua niko wapi. Ani aim yenu mwaja na polisi wa kaunti zengine ndio mkinichukua muende munifanye kitendo cha unyama. My dear, mimi nitazungumza kwa wananchi. It's about to go down. Usicheze na mtu analilia kwa Mungu kwa haki na kweli. Yule mwanamume Abdulswamad na ukimya wake, na mnaosema ati kazi yake ni kulialia, gavana gani wa kulialia, wanawake ndio wafaa kulialia. Lakini kulia kwake na ukimya wake, Mwenyezi Mungu ndo maana yuajibu. Faili ziko complicated. Mshukiwa Haji mwenyewe ameandika watu 10 kwa ile faili. Msiokwenda tafuta watu, mnang'ang'ania gavana, mnang'ang'ania CS Amado, mnang'ang'ania Totos, mnang'ang'ania Viola. Mimi hata nashindwa kuelewa. Hivi sasa mwatafuta, yani hapa kwa mamangu sasa ndio ilikuwa mahali pa kuthreaten watu. My kids are traumatized. Haki ya Mungu. Tumepeana alert. Mamangu asikie tena. One call. Kikosi kitakachotoka huko. Mtajua mjui. And the moment CCTV imewacapture mko kwa geti ya mama yangu. Maanake pale ni kwa mama yangu. The moment CCTV imecapture watu milangoni, ile rise call yenye itapigwa, kile kivumbi chenye mtakiona hapo kwa gate, hatutaki kujua. Kwa sababu hamwezi kuniletea police officers wa kutoka kaunti zingine huko ati waje waniharass, ati wanitoe mimi kwa nyumba, sijui wanishike wanipeleke wapi. Sisi tumezunguka kwa calls zote. Hakuna polisi wa kaunti ya Kisauni yoyote yule amekuja kwa mamangu. Nobody. Tena munasema ajifiche sana, ni lazima arekodi statement. Hiyo statement na irekodi kivipi? Mwanilazimisha kuwa shahidi? Mwanilazimisha kuwa shahidi wa Bruce? Hiyo nayo ni urongo. Nilikuwa nimeridhika kutoa ushahidi wakati wa kwanza, lakini mlivyobadilisha Kiswahili, kuingiza siasa ndani, kumtaja gavana wa jimbo la Mombasa ndani, kumtaja Amado, kutaja wale wasichana wawili Totos na Viola, mkaingiza siasa, niliosha mkono. Na nazungumza hapa, haki ya Mungu kunizaa mama yangu. I won't write or record any statement unless nitoe naked truth about what I saw when I was in hospital, since Makadara paka beyond scope, ready to reveal the whole truth about the medical report. Na mimi nitazungumza ukweli. Hakuna ripoti ya maana ilitoka. There was nothing. Unless labda daktari amebadilisha. Mimi nitaharibu. Mimi siwezi kuwa ushahidi wa urongo. I never. Mtaniua. I won't. Na hakuna shahidi analazimishwa kuandika statement. Naweza haribu hata hiyo kwa hiyo recording statement. So guys, msitumie kinyume cha sheria kunitafuta. Pale ni kwa mamangu, mimi Amal sikai pale. Na mamangu amepatiwa rising order. Anyone came, at it came. Kizungu nacho tawe. Mtu aje pale kwa mamangu, nipate tu simu. Ile rainfall itaanguka hapo, hamtapenda. Mnaulizwa nyinyi ni polisi wa wapi? Hamujitambulishi ni wa wapi? Kadi za polisi mamangu wachungulia kwenye na mtoto wangu achungulia Mtoto wangu naye ni msomi, awauliza maswali mpaka mkakinai. Mmejua pale si mali ya kuchezea. Na bado mtazoea tu. Gavana ni Abdulswamad. Yaani 10 bila break. 10 bila break. Na si tafadhali. 10 bila break mtazoea. Na mimi ndio niko. Tupataneni 21st Shanzu Court. Mtanikuta pale pale. Tuziani uoga. Nyinyi mabonza wanaume 8. Na mmoja amevaa uniform na wewe. Police officer. Wa wapi? Hamusemi. Labda mtuletee ofisa wa kutoka Makwale, mama Nairobi, mama wapi? We. Mimi sio rahisi vile mnavyofikiria. Sio rahisi.